Masai wameshasadikishwa hivyo, yaani usipopitia huu mto hapa hutapata baraka. Atapita pale ng'ombe, usipopita hapa itaku. Sasa anaamini sasa, ili tumbadilishe, tuende naye kwa taratibu na kwa elimu. Kwa hivyo maaskofu wamesema hatuwaachi wale Wamasai walioko kwenye eneo lile ambalo bado halijatangazwa na serikali kwamba hili sio eneo halali la kuishi, kwa sababu serikali ikitaka inaweza kafuta kama ilivyofuta zile square mita 1500, imesema hii sasa hamruhusiwi kukaa pale, sawa, tumetoka. Lakini zile 2500 wanawalazimisha kutoka, lakini huku wanatuambia wanatoka kwa hiari. Sisi ili mradi bado yuko pale mtu, hatutoki. Maaskofu wamesema hivyo. Lakini ili tuweze kutoa mazungumzano yenye mwafaka mzuri na serikali, lazima tupate taarifa sahihi. Taarifa mojawapo ni hizi hapa, nyi wale mmesikia, mziongezee na zingine. Haturuhusiwi kufanya utafiti kule, hatuwezi kuenda kufanya utafiti, tumezuiwa. Haturuhusiwi kupeleka sijui nini. Kwa hiyo tutaendelea kuishi kwa shida hivyo hivyo. Mapadi wa ile parokia wapo, hospitalini pale wapo, shuleni pale wapo, masista pale wapo, na tutaendelea hivyo. Na wale wanaojitolea makatekista, endeleeni kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio msimamo wa Kanisa Katoliki mpaka sasa. Anasema mpaka atakapoondoka wa mwisho, hata kama wanaondoka kwa hiari, mpaka atakapoondoka wa mwisho. Sisi hatukatai uwekezaji wala hatukatai serikali kubadilisha lile eneo kwa matumizi mapana, lakini wale binadamu lazima watendewe kadiri ya haki za binadamu. Hivyo ndio maaskofu wameamua na wamesema sisi watekelezaji wao tusimamie. Kwa hivyo nilitaka hilo la Loliondo tuliweke hivyo mlifahamu vizuri. Lingine ni kwamba meongelea juu ya mahakama. Wanasheria mlioko hapa, sasa hivi ukimwambia mwanasiasa yote akadai haki zake mahakamani anasema siendi. Hawana imani juu ya kesi za kisiasa. Sasa matatizo ya kisiasa kama watu hawataki kwenda mahakamani yatatatuliwa wapi? Kama tunapuuza kuipa mahakama nguvu kwa maswala ya kisiasa, tunaiingilia, tunaandaa tatizo kubwa. Watu waliponyimwa haki zao za msingi mahakamani kwa masuala ya kisiasa, yaliyofuata duniani kote mnayajua, yanayoendelea Afrika Magharibi mnayaona sasa hivi, yanayoendelea Sudani mnayaona sasa hivi, kwa sababu mahakama zilikuwa paralyzed. Sasa haki inatolewa mahakamani ambapo sheria inasema mambo haya yaende hivi. Sasa kama hatutaki kutumia mahakama kwa mambo ya kisiasa, tujiandae kwa vizazi vijavyo kuja na usuluhishi wa matatizo ya kisiasa kwa namna ambayo kila mtu atalia na kila mtu atashiriki. Sasa sisi viongozi wa dini hatujaunga mkono hiyo, tutaendelea kuongea na serikali itoe uhuru wa mahakama kwa mambo ya kisiasa, na kurudi kule ni kuhakikisha sheria zinazoongoza mambo ya kisiasa ziwe ni sheria ambazo zinaendana na haki za binadamu. Kwa hivi yayo tunapenda kuyaweka bayana pia kwa mtindo ule. Swala la ardhi, Mwabukusi ametuambia hapa haiongezeki, ardhi haiongezeki. Sisi tunaongezeka lakini ardhi haiongezeki. Uchumi wetu ulipaswa kuwa sasa hivi uchumi wa viwanda, tumeshindwa. Si tuliongeaga siku fulani, si kwa mwaka gani? Tulipokuwa tunaongea uchumi wa viwanda ilikuwa lini? Uongozi wa awamu ya ngapi? Awamu ya tano ndio tulikuwa tunaongea uchumi wa viwanda. Sasa viwanda vyenyewe hivi ni vile tunavyoitwa kwenda kubeba maboksi, hatuna ubunifu bidhaa, sisi ni kuuza sasa, yani tuache hayo. Sasa ardhi ndio mpaka sasa mtaji pekee wa kila Mtanzania, na tunamshukuru Mungu, mababu zetu, kila kabila mababu zetu mpaka sasa wamemwachia kila aliyezaliwa kaeneo kakupata chakula na makazi unako. Kama huna, kwa sababu uko Dar, uliza baba na mama mlitokea kijiji gani, nenda kule, ardhi bado ipo. Sasa ardhi hii ambayo tunayo, Mvungi amekufa, alitaka kuiweka kwenye katiba. Yule alikuwa anaitwa Mvungi, alikufa kipindi cha katiba tuitakayo si vitu gani, alikufa. Ndio alikuwa anataka kila mtu apewe ardhi yake kisheria, amiliki.
Bahati mbaya akafa kwa kuvamiwa na watu, sijui kama walishajulikana au hawajulikani, hatujui. Alikufa, alivamiwa, akapigwa, kaenda kufia Afrika Kusini. Lakini alikufa akiwa anatetea ardhi tulizokabidhiwa na mababu zetu. Hiyo ardhi bado ni hitaji kubwa kwa asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanaotegemea kulima mazao kwa ajili ya chakula na kinachobaki kununua nguo na kwenda hospitali na hivi. Sasa hilo tukilipuza, nchi za Latin America ni mfano mzuri, watu wanavyoteseka, kuna viwanda, ardhi ilishaisha, biashara wanayofanya vijana, fuatilieni mjue vijana wa kule wanaishi kwa biashara zipi, madawa ya kulevya. Sasa hatuwezi kufika huko. Kuhusu mambo mmesema ni mengi, sisi viongozi wa dini kwa kweli tunaakiri kwamba mlivyosema tutoe matamko na nini nimeshaeleza. Ili la aliyosema kijana wa Legal Aid pale, kutokuwa na woga. Sisi hatuna woga, hatuna woga, nasikia bana. Lakini sisi hatuwezi kutoa matamko. Jumapili huwa tunaenda kusikiza neno la Mungu tu, kujenga dhamiri, kujenga tunu za utu mwema, kukufanya wewe uliye na majukumu ya kiserikali uguswe kidhamiri, ushauri mkubwa wako, ushauri mfumo wako, fanye kazi vizuri. Lakini sio kwamba hatuoni yanayofanyika. Lakini nyinyi msiogope kuwapelekea viongozi wenu. Kwa mfano sisi wa Katoliki tuna WAWATA, tuna BAKWATA, tuna VIWAWA, tuna WAKA, tuna UMAWATA upande wa mapadi, tuna vijana wa YCS vyuoni na sekondari. Kupitia yale tufikishieni ujumbe kupita halmashauri ya walei. BAKWATA mna mfumo wenu sasa hivi kila mahali tuna dawati la wasomi. Chukueni yale mawazo, peleka kwenye baraza la juu, yafike yajadiliwe. Kwa hiyo nyinyi tuleteeni changamoto hii na hii na hii inahitajika, basi tuyafanyie kazi. Tunaelewana eh? Maafande mliofika kuwakilisha polisi kutoka mkoa maalum, tunawashukuru sana kuwa na sisi na kutuvumilia. Tunajua mengine tulikuwa nasema yanawaumiza kama binadamu, kuna mengine yanawaumiza. Sababu unaposema polisi ametumwa alafu anajiongeza, kwa kweli kwa namna moja anakuwa anakusema wewe. Sasa unakuwa umeumia, lakini jua umeumia kwa sababu ya mwenzako fulani. Kwa hiyo tunaomba pia mtuvumilie kwa hayo maumivu mliyopata kwa siku mbili, na mmekaa mwanzo mwisho kwa siku zote mbili. Tunasema asante sana. Lakini baba wewe unatoka makao makuu, tunakuomba umwambie huyu askari anayeshughulikia usalama barabarani. Watu wamelalamika sana juu ya ajali, hasa ajali za mabasi. Nadhani kuna kitu fulani pale. Sasa kuna wakati mliwekaga speed governor, lakini nadhani speed governor iendane na mazoezi fulani. Kama dereva mngekuwa mnawapiga shule fulani kidogo, labda nawaambia sasa kila baada ya mwezi kutakuwa na mwenye mabasi kuanzia haya anaenda umbali, madereva wake lazima wafanye zoezi hili. Mimi natoka mkoa wa Singida kwa kuzaliwa. Kuna basi linaitwa ABC. Silisifu ili kesho lipate ajali. Nadhani kwa miaka yote tangu lipo, kama kuna ajali ilitokea labda moja. Yule baba amewaambia watu wake kuendesha ni spidi fulani, na wanafika kwa wakati bila kuleta madhara yoyote. ABC. Sio kwamba nawatangazia mwache kupanda mengine, lakini anaendesha kwa spidi ile ile. Na hiyo ndio nidhamu nilikuwa naishi nayo nilipokuwa nikikaa Ulaya. Spidi ile ile, hawazidishi, hawaovertake. Mtu uko kwenye kona, alafu ni mlima, alafu ni mteremko, alafu ni kona, mtu ana overtake hivi. Kweli umebeba watu 80 utapona jamani? Alafu uvumilivu, tuko tumepangana, kubali tu kwamba barabara zimeshajaa magari, hapa itabidi nitumie masaa mawili badala ya dakika 20 kuokoa maisha ya watu. Hasa kinachohitajika kwa kweli ni elimu. Mbona wakati wa Magufuli juu ya masuala ya barabarani mliweza? Ajali zilipungua kweli. Sikabaki tu ajali tena hapa kwenye Siku hizi pale kwenye hizi pundamilia Dar es Salaam nzima watoto wanapita kila mtu, tena wengine wakawa wanatuuzi. Unaendesha gari mtu anapita na ringa hivi, wala hata haongezi spidi.
Simply kwamba serikali sasa kanidhamu fulani kanaweza kaingia kwa njia ya elimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo la ajali mlichukue kwa kweli, kama kuna kilio mnaondoka nacho. Haya haki ya binadamu ni mengi na uzuri wameshayapata kwenye mitandao tuliyoongea, lakini hili la ajali tunaomba mlikalie, hasa mabasi yanayoenda mbali na watu wa malori na hivi. Basi ningeomba hilo liwe ombi letu, au nimekosea jamani kwa ombi hilo? Asante sana Baba Askofu, utaniwia radhi, nimekiuka maagizo yako, uliniambia nifupishe, lakini basi sina namna. Na mababa mashehe, sala unaweza kaanzia hapo. Unajua tunapofanya mambo matukufu ya Mungu na yenyewe yanakuwa sehemu ya sala. Sisi kulikuwa na Mkristo wetu alikuwa anaitwa Benedikto, yule aliyeanzisha mashirika unaona Peramiho kule, kule Songea, Mtwara na Lindi. Yeye alikuwa anasema kazi unaoifanya kwa nia njema yenyewe ni sala. Wewe ifanye hiyo kazi kwa nia njema, yenyewe inageuka kuwa sala. Na kaanzisha kitu anasema sala na kazi. Kwa wakati mwingine unapaswa kulima siku nzima, kengele inapiga, uwahi rozari, sema leo rozari ni kumalizia kipande hiki cha shamba. Asanteni sana.